Kuna story ambayo imetrend sana leo ambapo inahusiana na Vunja Bei. Huyu ni mfanyabiashara maarufu Fred Vunjabei. Sasa amehojiwa na kituo cha Wasafi TV na amezungumza masuala kadhaa, na miongoni mwa mambo ambayo amezungumza na ameibua mjadala mkubwa ni issue ya Tunda pamoja na Whozu. Tunafahamu walikuwa wapenzi na walibarikiwa kupata mtoto na baadaye wakaachana. Whozu yuko na Wema, tukasikia Tunda yuko na Meja Kunta, lakini baadaye pia nao wakavurugana huko. Sasa katika ile interview Vunjabei alisema ya kwamba anachofahamu ni kwamba ifikia hatua Whozu pamoja na Tunda kila mmoja akaonekana kama hamtaki mwenzake. Of course Vunjabei amesema kwamba huyu wa kuitwa Tunda alikuwa anaonekana kabisa kama hamtaki Whozu na Whozu pia hamtaki. Sasa mjadala ulikuwa ni nani ambaye alimwacha mwenzake, ambapo Vunjabei amesema kwamba Whozu alionyesha interest za kutomuhitaji tena huyu wa kuitwa Tunda, na baadaye pia huyu Tunda akaonyesha hana interest za kumtaka nani, Whozu. Kwa hiyo sasa swali likawa nani alianza kumkataa mwenzake? Hapo ndo kama imeibua mjadala hivi, kila mmoja hataki kuonekana yeye ndo aliachwa. Umeona? Sasa Vunjabei amesema kila mmoja alionekana hamtaki mwenzake, ingawa Whozu ndo mwanzo alionyesha interest za kutomtaka Tunda. Sasa inaonekana kauli hiyo kama haijampendeza huyu Tunda, na ndo amekuja kwenye posti ambayo aliposti Wasafi TV na kutoa comment ama povu kwa Vunjabei kwa hicho ambacho amekizungumza hiyo interview. Moja, kwa sababu yeye alisema kwamba mwanzo alionekana Whozu hamtaki yule, alafu baadaye Tunda naye akaonekana hamtaki. Wakapewa siku 90 kwa ajili ya kusuluhisha. Ndani ya huo muda hata kabla haujaisha, Tunda akaonekana yuko na mtu mwingine ama akatambulisha mpenzi mwingine kidogo, Whozu naye akatambulisha mtu mwingine ambaye ni Wema Sepetu, huku Vunjabei akisema shemeji yao kipenzi Wema Sepetu. Haya bwana, ya hatari. Sasa huyu wa kuitwa Tunda ameandika hivi: huyu baba ana data at Fred Vunjabei, unachanganyikiwa au unataka matatizo na mimi? Unanijua vizuri, tuliza mshono. Whozu alikuwa na nguvu gani ya kusema hanihitaji? Unawashwa wewe? Ungesema nimemwacha ungekufa. Usinitibue, siasa imekushinda, unataka kurudi mjini, si ndio? Tuliza mshono, umri hauruhusu. Wenyewe mnajua nguvu mlizotumia Whozu akubali kuachana na mimi. Sasa katulia zake, mnaanza chokochoko za kipuuzi. Watu wazima hovyo. Mwacheni kaka wa watu atulie kwenye mahusiano yake. Unataka nikasirike nianze kuchafua hali ya hewa? Aacho mwenzenu msiu, roho mbaya tu zimewajaa. Kuekti kusizidi kiwango cha maisha ya kweli. Ameandika hivyo huyu wa kuitwa Tunda. Kwa hiyo naona kama wana feki feki sana vitu na inakuwa sio poa hata kidogo. Kwa hiyo yeye ndo anajitamba kwamba alimwacha, na mwisho wa siku mpaka Whozu alikuwa anawabembeleza kina Vunjabei wamsaidie kumbembelezea kwa nani, kwa Tunda aweze kukubali warudiane. Baadaye basi Tunda aligoma na huyu wa kuitwa Whozu akaenda kwa Wema Sepetu. Sasa inavyoonekana hapa, kila mmoja hataki kuonekana aliachwa, kila mmoja anataka alionekane aliacha. Bwana, wacha tuache wao ndo wanajua nani alimwacha mwenzake, kama ni Tunda ama ni Whozu. Subscribe hapo kwa story nyingi zaidi saa 24.